The Bantu.
Sisi kama Wabantu, Fatna na Kevin, hivi tunajua tuna watoto, tuna watoto wa dada zetu, tuna wadogo zetu, tuna utaratibu wa kufuatilia pengine labda kwenye mabegi yao ya shule au kuangalia ni vitu gani ambavyo wanafundishwa.
Mm.
Maana utakuta wengine watoto labda wanafundishwa vitu vingine ambavyo sivyo, lakini sisi kama wazazi ama kama walezi hatufahamu kwa sababu hatuna utaratibu wa kufuatilia.
Mimi mfano na mtoto wa kakaangu mmoja hivi tuko naye hapa hapa Dar es Salaam.
Mm.
Nikienda kwao mara nyingi huwa naangalia na huwa namuuliza pia baadhi ya vitu. Sasa nikuchekesheni kitu kimoja.
Mm.
Unakumbuka mara ya mwisho hapa tulizungumza na yule mtaalamu ambaye daktari yule alikuwa anazungumza kwamba ni muhimu katika swala la malezi tukawafundisha watoto kwamba na mtoto wa kike Fatna, mfundishe kuhusiana na ukike wake, kuhusiana na jinsia yake, kwamba anatakiwa kuwa vipi, act
Mm.
Yeah.
vipi, afanye nini na mengine.
Mm.
Nini anacho ambacho sisi hatuna watoto wa kiume na mengine. Lakini una mtoto wa kiume vile vile mfundishe. Na yule daktari siku ile alitueleza hapo uzuri kwamba mfundishe mtoto, mueleze hata ndevu tu kwamba ni kwa ajili ya watoto wa
Unaanzia stage.
Wa kiume, yeah.
kiume, wa kike hawana.
Eh.
Sasa yule mtoto bwana, juzi nilikuwa nazungumza naye kuhusiana hivyo hivyo, alikuwa anakuja anachezea ndevu zangu, nikamwambia ndevu sijui nini yeye na mengine, tukawa tunapiga story.
Eh. Eh. Mm.
Ni wa kike wa kiume?
Wa kike, nikamwambia yeye nyie hamna.
Okay.
Huwezi amini, alinitajia mtu akaniambia mbona fulani anayo.
Eh.
Sasa huyo mtu ambaye amenitajia ni mwanaume, lakini huwa anaigiza kama mwanamke.
Oh.
Kwa hiyo nikajifunza kitu kwamba tunalo tatizo pia kwenye upande wa pili.
Eh, eh.
Watoto
Ndio.
Na hata kufikiria mara mbili mara tatu, yani alikwenda direct tu.
wanachanganyikiwa.
Mbona kwenye tamthilia
Mbona mtu fulani
Fulani
fulani kuna
eh,
nimemwona.
fulani, mbona yeye ana ndevu?
anazo.
Yeah. Kazi
Sio, unajifunza.
Ukajibu nini sasa?
Ni mtoto mdogo, ana miaka mwaka huu anafikisha miaka 5.
Eh.
Ni mtoto mdogo kabisa.
Eh,
ukamwambiaje?
Ukamjibu nini sasa?
Sasa nikajaribu kumwelezea kwamba yule ni wa kiume.
Actor.
Maswali tena akaja mengi, kwa nini anavaa vile ambavyo anavaa.
Anaigiza lakini. Eh.
The Bantu. The Bantu.